Batuli, vipi? Maana mi nilikuacha sebleni afu nimefika nashangaa sikuoni, nikazunguka huko nyuma huko kote huko sijakuona. Nashangaa nimekukuta huku chumbani. Ajabu, kuna usalama kweli?
Usalama upo. Vipi? Mtana babako?
Babangu
Mm.
Alikuja hapa?
Ndiyo, alikuja na alikuulizia.
Alikuja hapa, aliishia sebleni au aliingia na chumbani?
Sebleni, kaishia.
Ah, aliniulizia, alikuwa anasemaje? Niambie ukweli.
Ameacha tu maagizo yako na amesema ukija nikwambie. Hivyo tu, hivyo tu, na amesema kuwa atakutafuta.
Lakini una uhakika kweli babangu hajaingia humu chumbani? Mbona kama na wasiwasi, kama nasikia harufu yake hivi. Ngoja nimtafute.
Ah ah, hapana, amesema yeye akitulia atakutafuta. Usimtafute muda huu, sawa?
Afu mbona unaongea kama sungula mjanja vile?
Wewe niamini tu.
Mhm. Ila hamna shida, hata kama nisipompigia babangu yeye atanipigia, maana tuna mipango yetu ko. Na anavyonipenda babangu, ananipenda balaa, lakini hata mimi nampenda na ndio maana nampenda.
Wewe naye na baba yako.
Muone vile. Vaa nguo huko twende sebleni.
Nimefurahi sana kukuona hapa, na nilivyofika mara ya kwanza sikuamini kusikia sauti yako.
Sawa, lakini ulomfuata hayupo, kwa hiyo unaweza kuondoka.
Oh, kwani yule dada nilomsaidia ambaye amenifanya mimi kufika hapa, wewe una mahusiano naye gani?
Sidhani kama kuna haja ya kufahamu, ila ngoja tu nikujibu. Yule ulomsaidia mi ni shangazi yangu.
Sawa, bila shaka amekuachia maagizo yangu.
Sina maagizo yoyote.
Sawa, lakini kufika kwangu hapa, yeye ndo ameniambia nifike hapa, na yeye huyo huyo ndo ameniambia nikutane na wewe. Asante Yuso, ila tambua kwamba kiburi hakijawahi kumsaidia mwanamke. Mimi ni mwanaume, hata kama unidharau vipi, thamani yangu haiwezi kushuka kamwe.
Hivyo take care.
Hivi Yusra, kwa nini kila siku umekuwa ni mtu wa kunishindikiza nimpende Yusko, wakati Yusko ana wanawake ko? Mimi nimechoka, simtaki tena, na inavyoonekana anakupenda hadi wewe.
He, Batuli, ni wewe kweli rafiki yangu? Si ni wewe ambaye ulikuwa unaniambia unampenda sana Yusko na ukaniambia huwezi kuishi bila yeye, eh? Si wewe ambaye ulinifuata na kuniambia niende nikamwambia Yusko kuwa unampenda sana? Sasa kwa nini sasa hivi unaniambia umpendi Yusko na kujidhalilisha kote kule kwake? Alafu pia wewe, mimi si nilikwambia kuwa mimi nina mpenzi wangu na mpenzi wangu ni baba yangu. Ananipa nampa na akinipa nachukua. Sasa mbona unaanza kuniletea masuala ya Yusko? Sasa ule Yusko mimi anaweza kunipa vitu ambavyo ananipa babangu.
Yaani Yusra, umezidi sasa. Kila ukikaa na mimi baba yako, kitu kidogo baba yako. Yu mpaka nimechoka. Haki ya Mungu, unanishawishi hadi mie ningekuwa na baba yangu. Furaha unazozipata wewe hata mimi ningezipata.
Hi, lione hili. Wewe unajua rahisi eh? Inataka ujasiri. Kutoka na mjomba wako, kutoka na kaka yako, kutoka na baba yako inataka ujasiri. Wewe unajua unaweza kuwa kama mimi. Mimi ni jasiri na baba yangu. Nampenda baba yangu, ananipenda, ninachotaka ananipa, kila kitu. Nimemshawishi baba yangu, amekuwa mpenzi wangu. Mpenzi wangu mwenyewe. Sitaki kushare na mtu.
Sawa, mimi nashawishika na penzi lenu wewe na baba yako, ila tu ndo hivyo.
Nini? We umesemaje hapo? Au sijasikia vizuri. Afu wewe Batuli, wewe unajua mimi siku hizi sikuelewi wewe. Wewe utakuwa rafiki mnafiki wewe. Ona vimacho vyako vimekaa kijanja kijanja kama vya sungula vile. Afu usikute unamtaka babangu wewe. Unamtaka babangu. Unamtaka. Kwanza toka kwetu.
Yamekuwa hayo shoga yangu. Nimemtaja tu mara moja baba yako, si nimemsifia?
Nishaanza kukutilia mashaka. Wewe sio rafiki mzuri wewe. Kwa nini utamani mapenzi yetu mimi na babangu? Unamtaka, toka. Toka. Kwanza sikupendi.
Kama umjui utamwona mtu wa maana, ana nzuri tabia, mwonekano na matendo yake anayofanya, nasema watu wanamsingizia makucha ya chui.
Oh, daddy.
Oh, my daughter.
Yes, daddy.
How are you, baby?
I miss you.
Miss you too. Nakupenda mwanangu.
Nakupenda zaidi babangu.
Uko poa? Kweli?
Si alikuja yule rafiki mbaya.
Rafiki mbaya gani huyo?
Si yule rafiki yangu Batuli.
Batuli, Batuli, Batuli. Batuli yukoje?
Wewe mjui rafiki yangu Batuli wakati alikuja hapa nawe pia ulimkuta hapa amesema.
Ah, yule binti. Sawa. Amefanya nini tena?
Eti ananiambia kuwa eti yeye hapa anatamani wewe ndo ungekuwa eti baba yake. Eti ananiambia kuwa eti oh, mi napenda hivyo babako anavyokudekeza, sijui nini. Anatamani na eti kushikwa mashavu kama unavyonishikaga.
Ah, ni kweli. Kwa hiyo na yeye anapenda kufanya mashavu. Lakini anaelewa kwamba mimi sikusudii mashavu haya, mwenye D mbili ndo anajua mashavu unayokusudia.
Mimi sijui kama anajua.
Mwanangu, Haiwezekani mimi kumfanyia vitu ambavyo mimi nakufanyia wewe. Kwa nini sasa? Labda tu ana matatizo. Na hayo yote yeye ameyajuaje?
Mimi hapa namhadisiaga.
Ah. Usiwe unahadisia vitu vingine hivyo, ni adimu kwa watu kuvipata.
Kwanza mashavu yake mabaya.
Mabaya. Na hata ilivyotokea mimi kuyatumia mashavu yake kidogo.
Mm?
Yes, lakini sio mashavu hayo ambayo mimi nayatumia kwa kweli, ni mashavu yake, si ndio?
Mm.
Siwezi kutumia mashavu yake, hana mashavu mazuri. Ah.
Unaniambia kweli?
Yes.
Baba, mimi na yeye si ni wasiri eh?
Yes.
Siri yangu ndo siri yako.
Siri. Yes, siri yako, siri yangu, siri yangu, siri yako.
Mm-hmm. Haunidanganyi kweli? Mbona kama macho yako yanaonekana kama yule rafiki yangu mwongo mwongo ya sungula sungula hivi.
Usinifananishe na watu wabaya my dear. Kwa nini nifananishe na yule? Achana naye. Nini tena?
Dadi wewe ulikuwa na mdada mwingine basi kazini amekukumbatia kukumbatia. Unanukia perfume nyingine leo na unukia perfume yangu.
No baby, mimi nanukia wewe. Na ndio maana nimetoka huko kazini nikasema ngoja harufu ya wewe imeisha nije hapa. Hivyo ngoja nije ni boost. Ndio nimekuja hapa nataka unipalapate. Ni kama hivi ni apate pate hivi.
Mm.
Eh.
Kweli huku kazini huko hujawa na mdada mwingine huko?
Ili iweje wakati mashavu yako yananitosha? Spray yako na kila kitu cha kwako wewe. Mimi kila kitu cha kwako wewe kinanukia tu. Hata ukifanya puu, mimi naona kunukia tu.
Kweli dadi?
Yes. Mimi kila kitu kwako kinanukia. Sasa kwa nini nihangaike na wengine wakati wewe upo? Si tushakubaliana?
Mm.
Mtu mwenyewe yuko wapi?
Yeye hapo ameondoka, ameenda kwao. Kwanza nimemfukuza, nimemwambia toka toka toka, na asije tena kwetu, asije akaniibia babangu.
Eh, asije. Kama ana mambo mabaya asije.
Ndio, atakufanya, atakushawishi afu atakufanya tabia mbaya bure.
Eh.
Na asirudi tena. Akirudi mimi namchoma moto kile kidudu chake.
Choma kabisa, kipotee kabisa, ikiwezekana yani kusiwepo na kitu chochote pale.
Afu na tena akirudia tena nikimuona namkamata namleta kule kazini kwako namtairi.
Ah, anatailiwa ni mwanaume, mwanamke atailiwi.
Ah, basi unamkeketa.
No, siwezi kufanya hivyo, hata mimi huwa napinga. Nikimkeketa yule kwa jinsi alivyo ndio patakuwa wazi kabisa. Yaani hata kurusha kitenesi kitu.
Kwani dadi umepaona?
Natolea mfano.
Mimi kakataa kunionyesha, yeye kakuonyesha.
Si nimekwambia yule mbaya, achana naye.
Oh. Kwa utomkeketa. Tunamkeketa tu, tunamweka pilipili na chumvi.
Hapo sawa, pamwashe, si ndio?
Mm.
Pamwashe mpaka awashike.
Ndio.
Safi. Ah, tima mate tumchape yani kukwaza.
Tu.
Wewe si ndo Batuli si nani? Usije tena mwanangu unamkwaza. Aje tena. Sawa.
Lakini hajasikia.
Kiimani kwamba tushamalizana naye.
Ah.
Eh. Atangulia.
Ni kweli mwanao alinifukuza kama mbwa.
Kwa nini sasa alikufukuza?
Alinikuta chumbani akawa na wasiwasi, maana nilikuwa bado sijavaa nguo.
Kwa nini sasa uliendelea kung'ang'ana kukaa chumbani wakati ulichokuwa unakitaka tulishakimaliza? Na uliniambia kuwa Yusra alienda sokoni kwenda kufata mahitaji ya kuandaa chakula.
Nilichoka sana na wewe ndio ulionichosha.
Ehe. Baada ya kufika, kitu gani ambacho alikiona na kikamfanya ahisi kama kuna ishara ya mimi na wewe kuwepo kule chumbani?
Ni harufu yako. Inaonekana amekalili harufu yako na amesikia mure chumbani, akawa na wasiwasi kuwa uliingia mure ndani.
Mm. Hilo ni kweli. Mwanangu Yusra amekariri manukato yangu. Inanipa wakati mgumu sana. Kuna siku alishawahi kunifuatilia mitaani kwa kunusa tu harufu, anaingia mtaa kwa mtaa. Kutokana na akili zake za kitoto anaamini labda hiyo spray au perfume unayotumia ni ya kwangu pekee. Sasa sijui siku akikutana na mtu ambaye ampulizia spray ambaye hamfahamu, sijui itakuwaje. Ipendeze iwe kwa wanaume tu, lakini kama itakuwa kwa watoto wa kike Naiona changamoto ambayo anaenda kukutana nayo. Baada ya hapo nini kilifuata?
Inanishangaza sana, mwanao ana wivu sana. Sijui kwa nini anakuwa hivyo.
Ni haki yake. Mimi ni baba yake, ananipenda sana. Na anaamini kwenye maisha yake mimi ndo mtu wa mwisho katika kila kitu. Hivyo mwache aendelee kuwa na wivu. Mimi mwenyewe nimeshindwa kumzuia. Binti, kwa kuwa tumeshamalizana na umepata kile ulichokuwa unakitaka, kutoka sasa hivi naomba uwe mbali na mimi na heshima ifate mkondo wake. Nibaki kuwa baba na wewe ubaki kuwa mtoto.
Hapana, kwa kweli sitoweza, maana wewe ndio unanipa furaha na nimeamua kabisa kuachana na Yusko kwa ajili yako na kupenda.
Hayo sasa ni ya kwako. Haya mazingira sio rafiki sana mimi kusimama na wewe tukaanza kuzungumza hapa. Nikuombe usiniweke sana maanani. Heshima ifuate mkondo wake. Hebu jaribu kupuuzia kile ambacho tumekifanya na kichukulie kwamba kimetosha kwa upande wako. Siku njema.
Yusko, inavyoonekana wewe una tamaa, alafu isitoshe una wanawake wengi.
Usijisaulishe Batuli. Wakati unanipenda mimi nilishakwambia kwamba nipo katika mahusiano. Sasa kwa nini unanishutumu?
Nakushutumu kwa sababu ulipofika pale nyumbani kwa kina Yusra ulionekana unamtaka Yusra.
Aliyekuambia mimi nampenda Yusra ni nani? Pale nilifuata haki yangu na hata wewe mwenyewe uliona. Lakini kwa nini sasa unataka kunicontrol Batuli? Wakati penzi ulilolitaka kwangu mimi sikulitaka, wewe ndio ulinilazimisha.
Sawa, hata kama mimi ndo nilokutaka wewe, ila haupaswi kunifanyia hivyo. Mapenzi ni hisia, nami nilikupa penzi langu nikiwa naamini nitakushawishi wewe huwe na mimi.
Batuli, hapa ni kama unampigia mbuzi gitaa. Utafanya mbwembwe nyingi lakini hautoambulia kitu. Wewe unanipenda mimi, lakini mimi sikupendi wewe. Penzi ulilolitoa kwangu ni penzi la sandakalawe.
We mkaka, wewe, we kaka. We mkaka, dada, dada. We mkaka.
Ni daktari bingwa wa magonjwa yote, akikutibu utamsifia. Tatizo anapenda chini kuliko kitu chochote, wagonjwa wake anawapitia. Ustahimilivu mwenzetu yeye hana, ikipita sketi tu macho ya mtoka, ukimsogelea tayari kaloana. Inachekesha baba yenu nachoka, kashakula Muhimbili Mloganzila amana Ilala. Nakipita na wewe leo kesho wala baliana. Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana. Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana. Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana.